Kwa dini zote na kwa imani zote, na twende katika hili jambo la kuliombea taifa pamoja na Mheshimiwa Rais na safu yake ya watendaji wake wote na viongozi wote wa nchi hii. Katika hatua hii nafikiri Mwenyezi Mungu atatutizama. Nchi hii wakati inapata uhuru mwaka wa 61, mimi nikiwa na miaka 2. Lakini Mwenyezi Mungu amenijalia kadiri ninavyokuwa na mambo yanakuwa, nikayaona yale yote yaliyopita katika wakati wa Tanganyika na wakati wa Tanzania. Kitu ambacho kimetujalia nchi hii hakuna kingine zaidi ya dua. Rejeeni katika riwaya ya Mheshimiwa Rais Mwalimu Julius Nyerere anapozungumzia ni namna gani Waislamu walivyoweza kumsaidia na akapata mpaka ile funga ambayo ilikuwa ni miongoni mwa dua kwa ajili ya uhuru wa nchi hii. Na ndio maana leo tunarithi neema ile, baraka ile, utulivu ule. Kwa hiyo ndugu zangu, na kusihini na kuhimizeni na kushaurini kwa umri tuliokuwa nao wazee, lakini pia na vijana na hata vijana wetu chipukizi, tuwape urithi huu wa kwamba dua ni kitu cha msingi. Mashauriano, majadiliano lazima yaanze na dua, na hizi dua ni sehemu ya ufunguo wa kupata kila jambo. Kwa hiyo maendeleo tunayoyahitaji, amani tunazozihitaji na amani tulizokuwa nazo zilianza kwanza na dua. Ndio maana tukienda misikitini, tukienda makanisani, lazima tuanze na dua. Mimi nimewiwa, nimejisikia sina jinsi ya kujizuia, nikakosa kushiriki katika jambo hili. Kwa hiyo nasaha zangu, ushauri wangu, ushawishi wangu kwa wazee wenzangu, watu wazima wengine, ni kwamba tuungane sasa hivi katika kuliombea taifa letu pamoja na Mheshimiwa Rais na safu yake yote ya watendaji na viongozi katika hatua hii tunayoelekea kwenye uchaguzi, kuanzia serikali za mitaa, uchaguzi wa taifa kupitia ngazi ya rais, waheshimiwa wabunge na wakuu wa mikoa na madiwani. Hawa wote hawa tukiwa katika bakuli la dua tunaweza tukapata watendaji waliokuwa waadilifu, waliokuwa wema, na mambo yetu yale ambayo tunaona kwamba yana mawaa yataondoka. Kwa sababu gani? Sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio anayemtengeneza mja wake, kama anavyosema, nitampa nimtakaye na nitamnyima nimtakaye. Unaona? Lakini yote yanaweza yakapata njia iliyokuwa mzuri kwa njia ya dua. Hatuna rushwa ya kumpa Mwenyezi Mungu sisi. Hatuna chochote kwa mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu anaombwa kwa kupitia dua. Na kuhimizeni tushirikiane katika njia ya dua. Dua hii tuiunge mkono, na sio hii kuanzia sasa hivi. Kila mtu anaona kwa macho na kwa masikio ni namna gani mataifa yanayotuzunguka ni jinsi yalivyokuwa na mchafuko ambao watu hawaendi makanisa.